Wa taasisi kubwa anatoka kwenye vyombo vya habari na kuzungumza kauli ambazo si za kweli, inanipa wasiwasi. TFF haijaamua suala la Feisal kuvunja mkataba, bado haijaamua. Ndio maana tarehe imepangwa mwezi wa 5 tarehe 4. Suala la Fei kupeleka barua TFF na kuomba mkataba wake uvunjwe kutokana na kanuni ya 74 ya TFF, amefanya sahihi. Anapotamka kusema kwamba Feisal hatakiwi kwenda TFF kuomba mkataba wake uvunjwe, anatakiwa arudi kwenye klabu yake, sio sahihi. Tutakuwa kuna kanuni. Je, haijui hiyo kanuni? Na kama anasema Feisal alitakiwa kupeleka barua Yanga ya kuvunja mkataba, alishawaandikia barua.
Lakini kumekuwa kuna hii swala kusema aje tukae, aje tukae, labda kisheria inakuwaje? Kwamba aende akakae nao.
Sheria haipo. Sema tunatumia busara na hekima kuweza kulimaliza hili swala kwa amani.
Naam, huyo ni wakili wa Feisal Salum. Nafikiri ameweza kumsikiliza kwa kifupi kabisa hapo, na sisi tunaeleza kwa kifupi kabisa. Yeye anashangaa wakili wa Dar es Salaam Afrika kumtaka Feisal aende klabuni wakati akijua kipengele cha 74 kinataka Feisal aende TFF.